ODM, katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 8, vile mnaniona hivi, and then I become the SG of mediocrity. Mimi.
Congratulations, party leader.
Yeah. Youth leader ni GNC.
Tugutai.
Tutaheshimu Oburu as our elder but not our leader.
Ni kumoto manze, si ati unajua tangu baba tuache machungwa ilikatika katikati, side ya Sifuna na side ya Oburu. First meeting to be hosted since baba died imefanyika today, na apart from hiyo kina Sifuna pia walipanga yao na in which haikuenda kulingana na matumaini yao. So in this episode we are going to dive in tuone venye kulienda.
Gladys Nyasuna Wanga to be the national chairperson.
I propose.
Can we have Homa Bay people here?
I propose.
Well, Lilian Gogo. Kaluma.
I, George Peter Opondo Kaluma, the county chair Homa Bay, propose the Honorable Excellency Gladys Atieno Nyasuna Wanga as the national chair of the ODM party.
Asante sana. Tuende kwa second Catherine hapa iko hapa. Catherine from Nairobi City County. Patia mama, patia Catherine.
No.
Please give to Catherine. Give to Catherine. Haya, Catherine, can you second? Okay, Rosa, endelea.
I, Rosa Akinyi Buyu, Member of Parliament of Kisumu West Constituency, propose
Second, second, second.
Second, Honorable Gladys Atieno Nyasuna Wanga as the chairperson of ODM.
Can I put a question? Now that we have a proposer and seconder for Her Excellency Gladys Nyasuna Wanga to be the chair, national chairperson of the Orange Democratic Party, as many of that opinion say aye. As many of contrary opinion say nay. The ayes have it, and Gladys Wanga is the chairperson.
Tulia, si ulisikia machungwa ilikata katikati. So hii ni pande ya kina Oburu, si tuvuke ng'ambo twende tusikie pande ya kina Sifuna. Kwa kina Sifuna kulikuwa na a bit of tension since kulikuwa na presence of police.
That's what the law says.
Notification was not given at the right time.
Hii ni private facility, madam. Wewe umezaa, uko na watoto. Ukiua hao watoto hapa, utawaambia nini, madam?
Na wewe mwenyewe ukikufa.
Wepi ulisikia historia Nelson Mandela wa South Africa aliretire voluntary. Huku Kenya hiyo ni ndoto, kwa sababu wazee, vijana wote tunapigania kiti. Nina hofu na hiyo hofu inaegemea upande wa kina Oburu Odinga ODM kwa sababu hawajakaa wakajipanga vizuri. Baadhi ya viongozi ni kama wanapigania vyeo katika ODM pande ya kina Oburu Oginga. Tutazame hii video itupeleke na rada.
When we go and sit, we're saying that the first thing that we're after is the deputy president as ODM. Then thereafter, internally, we're going to sit down. I'm going to have my views as to who. I mean, I've been out open that I feel that it should be Hassan. There have been others. I know you're going to ask Gladys that question, so I'm going to help you.
I am.
There have been others who've also said that Gladys deserves to be the deputy president of this country.
Yep.
Whoever it is, as long as from ODM.
It has to be. Governor, would
Mkilete mchezo, sisi pia tutaleta presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja.
Usicheze na sisi bana. Na usitishe ODM. Usitishe ODM. Kama kuna viongozi wako katika viti, sehemu za ODM zinajulikana. Kuna wengine hata tukiwachilia nafasi wasimame na mtu ya ODM, mtu ya ODM atashinda yeye, niko na hakika. So tafadhali, hizi vyama ambayo wanakuja kuongea na sisi, tukae na heshima na uheshimu ODM. ODM ni chama kubwa, ni chama kubwa. Heshimu ODM na usicheze na ODM. Wakikasirika wanaweza haribu vitu, wanaweza haribu vitu. Wakikasirika wanaweza fanya nini? Bas, mimi nataka kuachia hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na nimefurahi vile tumefanya mkutano ya amani, tumefanya kwa nidhamu na